Tunaanzia mjini Kigoma na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mahakama Kuu imekubali Ezekiel Mshindo kufutiwa udiwani kwa kuwa si raia wa Tanzania. Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imekubaliana na uamuzi wa kutengua udiwani wa Ezekiel Mshindo kwa hoja kwamba hana sifa ya kushika nafasi hiyo kwa kuwa si raia wa Tanzania. Ezekiel Mshindo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM alikuwa diwani wa kata ya Kagera Nkanda huko Kasulu na alishinda nafasi hiyo katika uchaguzi wa mwaka 2000, lakini April 14 mwaka 2021 katibu mkuu wa TAMISEMI alimfahamisha mkurugenzi wa halmashauri Kasulu kuwa Ezekiel Mshindo si raia wa Tanzania. Uamuzi wa kuondolewa katika udiwani umekubaliwa na Jaji Asmani Matuma wa Mahakama Kuu baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili. Ni taarifa kutoka mkoani Kigoma. Mahakama Kuu imekubali Ezekiel Mshindo kufutiwa udiwani kwa kuwa si raia wa Tanzania. Na taarifa kutoka mkoani Tanga, wakurugenzi bodi ya Mpombe Tea Estate waachiwa huru. Wakurugenzi sita wa bodi ya kiwanda cha chai cha Mponde Tea Estate akiwemo William Shelukindo aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Bumbuli wameachiwa huru na mahakama ya hakimu mkazi mkoani Tanga. Mahakama imechukua uamuzi huo baada ya ofisi ya taifa ya mashtaka kufuta mashtaka ya uhujumu uchumi yaliyokuwa yanawakabili ikisemekana haina nia ya kuendelea nayo. Miongoni mwa mashtaka yaliyokuwa yanakabiliwa ni pamoja na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 30. Ni taarifa kutoka mkoani Tanga, wakurugenzi bodi ya Mpombe Tea Estate waachiwa huru. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Ummy Mwalimu, michango ya kujiunga kidato cha tano serikalini isizidi shilingi 188,000. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu amewataka wakuu wa shule za serikali kutotoza michango inayozidi shilingi 188,000 kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano. Alifafanua kuwa kiasi kilichotajwa kujumuisha ada ambayo ni shilingi 70,000 kwa taratibu za mwaka huu. Wanafunzi wa bweni watatakiwa kuripoti shuleni Julai, huku wanafunzi wa kutwa wakitakiwa wenyewe kuripoti kuanzia Julai 15. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Ummy Mwalimu, michango ya kujiunga kidato cha tano serikalini isizidi shilingi 188,000. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ripoti ya miezi mitatu ya BOT iwekwe hadharani. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Juni 30 mwaka 2021 alikabidhi ripoti ya ukaguzi wa fedha iliyotolewa na Benki Kuu BOT kwa kipindi cha Januari hadi Machi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Taarifa ya ukaguzi huo ilionyesha fedha zilizotolewa BOT katika kipindi hicho zilifuata taratibu zote isipokuwa baadhi ya malipo yaliyokuwa yanatoka hazina kuu kwenda katika taasisi mbalimbali za serikali yalibainika kuwa na mapungufu. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika alidai upo ukweli unaoelekea kufichwa kuhusu ufisadi kwenye matumizi ya fedha za serikali, hivyo ripoti hiyo iwekwe hadharani. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeomba ripoti ya miezi mitatu ya BOT iwekwe hadharani. Tukiendelea kubaki hapo hapo jijini Dodoma, serikali kuanzisha shule maalum za michezo. Serikali imesema katika kukuza vipaji vya michezo nchini itajenga shule za michezo msingi na sekondari katika kila mkoa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa amesema serikali ipo katika hatua za mwisho za utekelezaji wa shule za michezo zitakuwa zinaelekea kuendeleza vipaji vya michezo mbalimbali. Bashungwa amesema serikali kupitia Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya inaanzisha kituo maalum cha michezo cha kuendeleza vipaji Center of Sports Excellence Vitakavyokuwa vinapatikana kutokana na mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali kuanza shule za michezo. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, Zuma aomba hukumu yake kubatilishwa. Aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma ameomba mahakama kubatilisha hukumu yake ya kufungwa miezi 15, akisema inaweza kumuua endapo atapata virusi vya COVID-19 huko gerezani. Zuma amesema hayo kwa sasa ni mzee sana na umri wa miaka 79 na hali yake kiafya ni miongoni mwa sababu hatakiwi kwenda jela kwa kuwa itamweka kwenye hatari kubwa. Julai 1, 2021, mahakama ya kikatiba ilimhukumu Zuma kwenda jela kwa miezi 15 na alipewa siku 5 kujisalimisha polisi. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Zuma aomba hukumu yake kubadilishwa. Na katika michezo na burudani, ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania VPL, watani wa jadi Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Africa, baada ya Dar es Salaam Yanga Africa kumchakaza Simba Sports Club bao 1-0 katika mechi iliyochezwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, wakisubiri mechi ya Federation itakwenda kuchezwa huko Kigoma. Simba Sports Club wamejiandaa vilivyo kupeleka kikosi chao imara na nguli, huku wakiwa bado katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania wanaongoza katika nafasi hiyo. Dar es Salaam Yanga Afrika wenyewe walifanikiwa kumsambaratisha Simba Sports Club katika mechi iliyochezwa pale Dar es Salaam baada ya mechi ya kwanza kuahirishwa mwezi uliopita. Game imerudiwa tarehe 3 na Dar es Salaam waliweza kupata ushindi wa goli 1-0. Goli la Dar es Salaam Yanga Afrika lililokuwa kimiani na Zawadi Mauya midfielder anayekipiga katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Mechi ya Kigoma ndo tunakwenda kuisubiri katika fainali hiyo inayochezwa huko mjini Kigoma, huku Dar es Salaam Yanga Afrika wakisema wanakwenda kushinda na mechi hiyo ili waweze kufanikiwa kuchukua kombe hilo, huku Simba Sports Club akiwa na nguvu kabisa katika kombe la ligi kuu ya nchini Tanzania Vodacom Premier League akiwa yuko top of the league. Dar es Salaam wanasema Yanga Africa wanasema wanaenda kuchukua kombe hilo mjini Kigoma, huku mchezaji wao Tibayonkiza akiwa yuko fiti kabisa kuwa kabili katika game hiyo, huku game ya kwanza ikimshinda baada ya kuumia misuli. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.